Kuwa Waislamu ndugu zetu katika ubinadamu, wale wa Kristo, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi.
Iwe nawe pia.
Naye mimi nafurahi sana nikiona walimu wanachelewa alafu wanatuachia wanafunzi.
Asante sana.
Wanafunzi watatuweza basi. Wanawasimamisha wanafunzi ambao Biblia hawajaelewa alafu wanaingia kwenye Qur'ani. Tuanze na Biblia ilivyoanza. Yesu sabato yake alikuwa anaitekeleza ndani ya msikiti. Alafu akasema ndani ya msikiti mtapigwa. Kweli kuna watu wanatupiga sana msikitini. 13:13 baba.
Kitabu gani baba?
Mariko hiyo hiyo.
Marko 13:13 inasema.
Twende vitu. Amenifurahisha huyu wewe. Nataka nimalize nani alikuwa ameanza kutupiga kule. 13:13. Yesu anaambia wanafunzi wake, ameanza 9, anaambia katika masinagogi mtapigwa ndani ya msikiti. Na Yesu desturi yake alikuwa anaenda msikitini. Na maana ya desturi ni kawaida. Yaani hakuna siku Yesu hajaenda msikitini. Alikuwa anaenda tu msikitini. Anaambia msikiti ambao mimi naenda na nyinyi mnaenda, mtakuja kuchapwa, lakini wasia ya mwisho ni nini?
Nanyi mtakuwa
Nani mtakuwa Waislamu?
mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu,
Mtachukiwa kwa ajili ya Yesu kwa sababu nyinyi ndio mnamfuata Yesu kiukweli. Twende vitu.
lakini
Lakini mwenye kusubiri hata siku ya mwisho kwa kama Muislamu,
mwenye kusubiri hata mwisho ndiye atakayeokoka.
huo ndio atakayeokoka. Lakini Wakristo wameanza kuokoka hapa duniani.
Bado
Ndio nakwambia mwanafunzi hajaelewa. Huyo mwenye alikuwa anawapiga watu msikitini nani? Bwana Paulo 26:9 Matendo.
26
Kisa kuna mtu ambaye alikuwa anapiga sana watu msikitini. Wanafunzi wa Yesu walikuwa anawalazimisha kufuru msikitini. Ni nani? Twende.
26:9 inasema
Alafu mwanafunzi una bahati na kutolea andiko Yesu ameivunja Sabato. Twende vitu.
Anaingia vitu ajui.
9 inasema kweli kweli mimi mwenyewe naliona ndani ya nafsi yangu kwamba yanipasa kutenda mambo mengi yaliyopingamana na jina lake Yesu Mnazareti,
Ndio utajua kweli mimi mwenyewe Paulo kuwa yanipasa yaliyo. Anasema mimi nampinga Yesu. Paulo anasema wazi wazi, anampinga Yesu kivipi? Maliza vitu.
nami nikayafanya hayo Yerusalemu.
Asante.
Niliwafunga wengi miongoni mwao watakatifu
Paulo anasema aliwafunga wengi miongoni mwa watakatifu. Watakatifu wanapatikana wapi? Shuka baba.
ndani ya magereza, nikisha kupewa amri na wakuu wa makuhani.
Ndani ya magereza. Na walipouawa nalitoa
Na walipouawa nalitoa idhini yangu na mara katika masinagogi yote,
nini? Na mara nyingi, soma vizuri, wasikie vizuri, mara nyingi na mara nyingi Paulo anasema
na mara nyingi katika masinagogi yote
katika misikiti yote.
naliwaadhibu, nikawashurutisha
Yeye ndo alianza kutuadhibu huyu. Tena anawalazimisha Waislamu wakufuru.
kukufuru.
Waislamu hatukubali, si nguruwe.
Hatuwezi kuwa makafiri, hapo tumekataa
Hapo tumekataa. Alafu tena Mkristo, mwalimu alikuwa anazungumza mada nzuri kuhusu nguruwe ili Waislamu na Wakristo wote msile nguruwe kwa sababu nguruwe ni haramu. Sio ndugu zangu?
Sasa
Akaja anatoa Qur'ani, oh, Waislamu kwa ikifika shida na Wasabato wanakula nadhani, ndio maana anatetea huyu.
Yeye anasema Wasabato wanakula nguruwe. Ndio anasema Wasabato wanakula huyu.
Nasikia ni Wasabato wapo wanakula kwa sababu wale wa zamani wote walikuwa hawakuli. Hawa Wasabato digital wanakula mpaka nguruwe. Biblia itakwambia nguruwe kwa sababu nguruwe inajulikana unapiga. Unaambiwa wewe ukiwa na njaa anza na mtoto wako. 6:26 kitabu ni cha waraka.
Waraka wa mambo ya wafalme wa pili.
Wafalme wa pili. Wewe ukiona mtoto wako hapa anapoteza time, kata kichwa.
Wewe Biblia inakwambia kula kula mpaka mtoto.
Anza na mtoto unaambiwa wewe
Wafalme wa pili ngapi na baba?
6:26 hadi 28.
6:26.
Mimi nishamaliza kazi, nilimwambia ukitoa, nilimwambia tena vizuri, ukienda ukatoa hiyo andiko mimi natoa, una bahati.
Haya. 6:26 inasema ikawa mfalme wa Israeli
Iseme dakika sita. Dakika sita zinatosha kuwatoa watu motoni kuwapeleka peponi. Twende vitu.
waende peponi leo. Inasema kwa mfalme wa Israeli
Iseme kwa mfalme wa Israeli alisemaje?
alipokuwa akipita ukutani,
Alipokuwa akipita ukutani, njaa imembana,
mwanamke mmoja akamwita akisema, unisaidie bwana wangu.
mwanamke mmoja akamwita akamwambia nini? Anaambia mfalme nisaidie. Mfalme anamwambia nini?
Mfalme akasema, Bwana asipokusaidia nikusaidieje?
Akasemaje? Bwana Mungu asipokusaidia mimi nitakusaidia hali yangu mwenyewe taabani. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Twende vitu.
Nikusaidieje mimi?
Ehe.
Ya sakafuni au ya sinikizoni?
Safi.
Mfalme akamwambia,
Mfalme anamuuliza ule mama, wewe una nini leo katika nyumba yako?
una nini? Akajibu mwanamke huyo,
Ule mwanamke akamjibu mfalme akamwambia, alimwambia nini?
aliniambia, mtoe mtoto wako.
Nina mtoto wangu.
Nina mtoto wangu, mtoe huyo mtoto wako
Safi. Mfalme anamwambia wewe mtoe mtoto wako, tufanye nini?
tumle leo.
Kwani imekuwa madevil worshiper, mnakula watoto.
Wewe unakula watoto.
Twende maliza, alifanya ama kufanya?
Inaendelea kusema tumkule leo na mtoto wangu tumkule wangu.
Tumkule leo huyo mtoto, alafu kesho tunampiga mtoto.
Kesho sosi ni mtoto.
Hapo unaamua ukifikiwa na udhuru, faman ilturra ghaira baghin wala adin, ndio unaamua mtoto wako kula. Inna lillahi. Akasema wao waliokaribisha Sabato waligeuzwa wakawa manyani. Wakristo wakacheka, ati waliokanusha Sabato ni wale waliokuwa wanavunja Sabato ambao ni Waislamu. Wacha nimuonyeshe Yesu ndo mtu wa kwanza kuipinga Sabato. Kitabu ni cha Yohana 6:14, 5:14, kitabu cha Yohana baba.
5:14.
Anza 16.
Alafu mtoto alichemsha kabisa.
Alichemsha aliliwa.
5:14.
5:14 baba.
Mambo ya Yohana inasema 14 inasema nayo baada ya haya Yesu
Iseme baada ya haya Yesu alifanya nini?
akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia, umekuwa mzima,
Akamkuta nani? Aliponya Yesu siku ya Sabato akafanya kazi. Mayahudi wakasemaje?
usitende dhambi tena,
Anaambia usitende dhambi tena.
lisije likakupata jambo lililo baya zaidi.
Twende zaidi.
Yule mtu akaenda zake akawapasha habari ya Wayahudi
Yule mtu akaenda zake akawaambia Wayahudi, Yesu ameniponya siku ya Sabato.
ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima siku ya Sabato.
Siku gani? Twende vitu.
Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu
Kwa sababu hiyo wakamuudhi Yesu kwa kuwa
kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato.
safi. Yesu anajibu kwa nini amevunja siku ya Sabato. Anasemaje?
Akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa.
Mungu wangu mimi anatenda kazi hata sasa. Acheni mambo yenu ya kusema tusifanye kazi siku ya Sabato.
Wewe
Akawapinga. Na kama mtu anapinga siku ya Sabato anafaa wawe, hiyo ndo sheria. Na ndo dakika mbili ndani ya Qur'ani, twende 50:38 ya Qur'ani.
ni
Anasema Mwenyezi Mungu aliumba siku ya kwanza, akaumba siku ya pili, akaumba siku ya tatu, na Mwenyezi Mungu alikuwa anaomba akisema kuwa na ikawa.
50
Kama alikuwa anasema tu nini ilimchokesha basi?
50:34 baba.
Yeye wasema tu nini inamchokesha sasa? Hachoki. 50:38.
Huyo Mungu wa kuchoka ni Mungu feki.
Huu Mungu wa kuchoka ni Mungu feki, tunawachia Wakristo.
Hiyo ni kamanda.
Mungu wetu hachoki. Twende vitu iseme
Inasema, na tumeziumba mbingu na ardhi
tumeziumba mbingu na ardhi na vilivyomo,
na vilivyomo kati yao katika nyakati sita, wala haikutukuza machovu.
wala hayakutugusa. Wacha mambo mengi kutugusa tu. Mungu anasema hajaguswa na machovu. Wewe unasema ati alistarehe. Astarehe kwani ni wewe? Twende kitabu cha Qur'an 3:64.
3:64 alitoa hiyo hiyo
Alitoa hiyo hiyo alafu akaisoma sio upside down. Walaqad alimtum alladhina i'tadaw minkum fi as-sabt faqulna lahum kunu qiradatan khasiin.
Wewe basi 3:64 inasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Twende vitu safi.
Nayo 64 inasema, sema
Kwa hivyo mtu wa kwanza aliyekuwa anabadilishwa alikuwa ni usema nini?
sema, enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Naam. Nipigie mchuzi wake na supu hapo ya 65 ndio nzuri.
Asante. 65 inasema Mayahudi na Manasara.
Mayahudi na 65 unasoma ngapi?
65.
Hiyo maelezo yake. Twende vitu.
Mayahudi na Manasara kila mmoja katika hao wanajinasibisha na Nabii Ibrahimu.
Walifanyeje? Wanafanya nini? Wewe unasoma tatu, nimekwambia mbili.
Oh, pole mbili.
Hiyo ni tatu unasoma.
265.
2:65 unasoma sura ya 3 wewe.
Oh, 2.